Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana wa qurrata a'yunina Muhammad sallallahu alayhi wasallam qad annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amma ba'd, ahibati fillah, ma'ashira almuslimin alafadil, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qabla ayamin kathiran kana fi qaryatin rajulun mashhurun jiddan, katika masiku mingi yalopita kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa maarufu sana. Ismu hadha rajul Azar, huyu bwana alikuwa akiitwa Azar. Yabiu al-asnam, anauza masanamu. Wakana fi hadhihi alqarya baytun kabir, katika mji huo kulikuwa kuna nyumba kubwa. Fi hadha albayt asnamun kathira, na katika nyumba hiyo kulikuwa kuna masanamu mengi. Wakana an-nasu yasjuduna lihadhihi alasnam, na watu walikuwa wakisujudia masanamu hayo. Azaru yasjudu lihadhihi alasnam, na Azar ye mwenyewe akisujudia masanamu. Azar yaabudu hadhihi alasnam, pia alikuwa akiabudu masanamu. Azaru lahu waladu rashid, lakini huyu bwana Azar alikuwa ana mtoto mwema sana. Ismu hadha alwaladi Ibrahim, mtoto huyu alikuwa akiitwa Ibrahim. Yara nnasa yasjuduna liasnam, lakini Ibrahim, wakana yara Ibrahim annas yasjuduna lilasnam, Ibrahim alikuwa akiwaona watu wanasujudia masanamu. Wa yara nnas yaabuduna alasnam, akiwaona watu wanaabudia masanamu. Huyu Ibrahim akawaza sana, akawa anafikiria, anajiuliza, anajua anna al-asnama hijara, masanamu ni mawe, la tatakallam wala tasma, hayasemi hayasikii, la tadhuru wala tanfa, hayadhuru hayanufaishi. Cha ajabu zaidi, yara anna dhubaba yajlisu ala al-asnam, akiona wale nzi wanakaa juu ya vichwa vya masanamu, fala tadfa, hawawezi kuyafukuza. Akiwaona alfara, panya, yaakulu taama alasnami fala tamna, vile vyakula vyao masanamu vinaliwa na panya, wanashindwa kuwafukuza. Yaqulu fi nafsi, Ibrahim akawa anasema katika nafsi yake, limadha yasjudu nnasu lilasnam, kwa nini watu wanasujudia masanamu? Anaiuliza nafsi yake, limadha yasalu nnasu alasnam, kwa nini watu wanayaomba masanamu? Siku moja akaona bora atoe naswaha kwa ajili ya watu wake. Yaqulu liwalidihi, akasema kumwambia babake, ya abi, ewe babangu, limadha ta'budu hadhihi alasnama, kwa nini waabudia haya masanamu? Limadha tasjudu lihadhihi alasnama, mbona unayasujudia? Wa ya abi limadha tasalu hadhihi alasnama, akamwambia babangu, na kwa nini unayaomba haya masanamu? Inna hadhihi alasnama la tatakallamu wala tasma'u, baba fahamu, hayasemi haya, hayasikii. La tadhuru wala tanfa'u, hayadhuru hayanufaishi. Waliayi shay'in tadha'u laha at-ta'ama wash-sharaba, haya kwa nini sasa mnaekea maji chakula? Ya abi la ta'kulu wala tashrab, haya maswanamu ni mawe, hayali hayanywi. Baba alivyoona kero kubwa linatoka kwa mwanawe, yaghdhabu wala yafham, akawa anakasirika, haelewi. Ibrahimu akatoka akaanza yansahu liqaumi, anawapa naswaha watu wake. Wannasu yaghdhabuna wala yafhamun, wale watu wake wakawa hawamuelewi wala hawamfahamu. Ibrahim Siku moja akasema katika nafsi yake, kama baba hanielewi, jamii yangu hainielewi, ana aksiru lasnama idha dhahaba nnas, mimi nitayavunja masanamu watu wakiondoka. Iko siku wa hinaidhin yafahamu nnas, hapo sasa watu watafahamu kile ninachokisema. Wajaa yaumu idin fafariha nnasu, ikaja siku ya Idi watu wakafurahi. Wa kharaja nnasu lilidi, watu wakatoka kwa ajili ya Idi. Wa kharaja alatfal, na vitoto vikatoka kwenda kucheza. Akatoka walidu Ibrahim, babake Ibrahim Azara akatoka. Waqala li Ibrahim ala takharuju maana, akamuuliza swala Ibrahim, we hutoki pamoja nasi? Ibrahim akaambia ana saqim, mimi siko sawa, mgonjwa. Watu wakaondoka. Wabakia Ibrahimu fil bait, Ibrahimu akabakia peke yake. Ibrahimu kumbe alikuwa na hila na mipango. Jaa Ibrahimu ila al-asnam, akaja mpaka kwenye nyumba ya ibada ya maswanamu, akasema kuambia sanamu, ala tatakallamuna ala tasmauna, hamsemi hamsikii. Hadha taamun wa sharabun ala taakuluna, hiki chakula kinywaji mbona hamuli. Wasakatatil asnamu liannaha hijaratun la tandig, wakanyamaza kwa sababu wao ni mawe hawasemi. Ibrahimu akasema malakum la tantiqun, mnani nyinyi, mbona mko kimya hamneni? Al asnamu wama nataqat wasakatat, imenyamaza wala haikusema. Hinaidhin ghadhiba Ibrahimu wa akhadha alfas, akakasirika Sayyidina Ibrahim na akachukua shoka, wa dharaba al-asnama bilfasi wa kasara al-asnam, akaanza kuyatwanga ndara ndara mpaka akayavunja. Wataraka Ibrahimu sanama al-akbar, lakini alichokifanya akamwacha yule sanamu mkubwa, akakata mkono. Waallaka alfasu fi unuqi, kisha ikawa ile shoka akaeka kwenye shingo. Hapa Sayyidina Ibrahim alitumia nukta ya kwanza kuzungumza na babake, hakumwelewa. Halafu akazungumza na watu wake, hakumwelewa. Ndo akatumia ile commanding force. Warajaa nnasu wadakhala fi baiti lasnam, watu walivyorudi sasa akataka kwenda kuabudu. Arada nnasu an yasjudu lilasnami liannahu yaumu idin, watu wakakusudia kuabudia masanamu kwa sababu ni siku ya Idi. Walakin taajjaba nnas wadahishu wataasafa nnasu waghadhibu, watu wakashangaa wakakasirika, wakasema man faala hadha bialihatina, nani alofanya haya kwa miungu yetu? Qalu, wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, Ibrahimu tu tumemsikia kijana tu. Basi watu wakaagiza aletwe Sayyidina Ibrahim, akakamatwa, akatafutwa aliko, wakamleta teka mpaka kwa mfalme. Qalu, wakamwambia na watu wamemzunguka, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, je, wewe ndio ulofanya wewe hivi bialihatina, kwa miungu yetu ya Ibrahim, ewe Ibrahim. Ibrahim akawaangalia Sayyidina Ibrahim, qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, akasema bali kafanya mkubwa wao huyu. Fasaluhum in kanu yantiqun, muulizeni ikiwa ana uwezo wa kunena. Annasu yaarifuna anna al-asnama higara, walikuwa wakijua kuwa huyu ni jiwe. Alhigara la tasma'u wala tantiq, hayaneni hayasemi. Yaarifuna anna al-asnama al-akbar aidan hajar, na huyo aloambiwa amevunja wanajua ni jiwe kubwa. La yaqdiru an yamshia wa yataharak, hawezi kutembea, hawezi kujikurupusha. Kwa hiyo la yaqdiru an yaksira al-asnam, hawawezi kuvunja masanamu. Faqalu Ibrahim anta ta'lam, wakawambia Ibrahim, sikia, usituchezee akili, wewe wajua anna al-asnama la tantiq, kwa hayaneni. Ibrahim Akasema fakaifa taabuduna al-asnama, sasa kwa nini nyinyi mnaabudia haya? Wa innaha la tadhuru wala tanfa, hayadhuru hanufaishi. Vipi tasaluna, mnayaomba na mnajua la tantiqu wala tasma, ala tafahamuna shay'an afala taqilun, hamzingatii. Wasakata nnasu wa khajilu, watu walivyoona vile wakanyamaa kimwa na wakasikia aibu. Maneno aliyosema Ibrahim yalikuwa ni ya ukweli. Maneno aliyosema Saidina Ibrahim yalikuwa yanaingia akilini na yanafahamika. Ijtamaa nnasu waqalu madha nafalu, nini tufanye baada ya kujikusanya watu? Hakika Ibrahim kasara al-asnam wa ahana al-aliha, kayavunja masanamu, amedharau miungu. Wasala nnas ma iqabu Ibrahim, ma jazau Ibrahim, nini tumwadhibu, malipo gani tumpe? Kana aljawabu harriquhu wansuru alihatakum, wakasema mchomeni moto na waokoeni waungu wenu. Hakadha kan, hivi ndio walivyokuwa wakakusanywa watu miezi 6 wakitafuta kuni. Au qadu naran wa alqau fiha Ibrahim, wakakusanya kuni wakatengeza teo kubwa, maana moto ulikuwa mkubwa, wakamrusha kwa ile manjaniq. Walakin Allah nasara Ibrahim. Sayyidina Ibrahim wakati ametupa kwenye moto, akaja kwenye malaika. Alipokuja malaika anaambia Ibrahim, nataka nikusaidie. Akamwambia ama anta fala, ama kama unataka kunisaidia wewe malaika, sihitaji msaada wako, lakini kama msaada wa Allah nautaka. Basi pale Allah aliposikia maneno yale akasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama juu ya mja wangu Ibrahim. Wa hakadha kan, na mambo yalikuwa hivyo. Kanat naru bardan wa salaman ala Ibrahim, moto ukawa baridi na salama juu ya Sayyidina Ibrahim. Waraa nnasu anna an-nara la tadhurru Ibrahim, wakaona moto haumdhuru Sayyidina Ibrahim. Ibrahim masrur, Ibrahim salimun, Sayyidina Ibrahim yuko na furaha, kasalimika. Wadahisha nnasu watahayaru, watu wakashangaa wakachanganyikiwa. Hapa ndipo mwanadamu anatakikana ajifundishe kuwa chakula hakishibishi isipokuwa Allah ndio anaoshibisha. Kisu hakikati isipokuwa Allah mpaka atie taufiki ya kukata. Na moto hauna sifa kuunguza isipokuwa Allah, yeye ndo atie nguvu. Na lau moto ungekuwa unaunguza ungemuunguza Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hapo watu wakasubiri baada ya kumchoma Sayyidina Ibrahim katika moto, wakasubiria kuni zote zikawa zimemalizika, kamba ndo zilizochomeka peke yake. Walivyotoa ile teo juu wakivuta, wakimwona Sayyidina Ibrahim anatoka saliman muafan, annaru la tadhurru Ibrahim, saliman, akiwa yuko salama tena hajadhurika, bali zile kamba ndo zilichomeka zile ambazo alikuwa amefungiwa. Hii ni dalili kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka lake hakuna anauweza kulizuia. Ndio maana tuna umuhimu mkubwa wa kusoma dhikri za asubuhi na jioni, ile bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Ile dhikri ni muhimu sana. A'udhu bikalimati llahi min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi. Umeona, hizi ni muhimu. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Amantu billahi al-azim wa kafartu biljibti wat-taghut wastamsaktu bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Raditu billahi rabba wa bil-islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan wa rasula. Sayyidina Ibrahim alisema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Neno hili ndo likamuokoa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na wewe ukiwa na mambo yamekuzonga, uadui umekuelekea, sema neno hili hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Mtu kakusingizia, sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil.